Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Inakadiriwa kuwa kati ya watu 26,000 wanaogundulika kuugua magonjwa ya saratani nchini Tanzania, 16,000 kati yao wanapoteza maisha, huku ugonjwa huo ukiendelea kutishia maisha ya Watanzania wengi kila kukicha, zaidi ya magonjwa ya ukimwi na malaria kwa hivi sasa. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa majengo mapya na vifaa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda amesema kuwa kutokana na uhatari wa ugonjwa huo, Tanzania inajitahidi kujikita zaidi kwa hali na mali ili kuhakikisha maisha ya Watanzania yanaokolewa pale yanapowezekana.
Kansa ni tatizo kubwa, na wale mliopata bahati siku ile ambapo Profesa Ngoma alikuwa kwenye runinga wanazungumza na wenzake juu ya tatizo la ugonjwa huu wa kansa, siku ile ya kuadhimisha kansa duniani, mtakuwa mlimsikia alivyokuwa anajaribu kueleza. Ulimwenguni tatizo kubwa, East Africa ni tatizo kubwa, na hata sisi hapa Tanzania ni tatizo kubwa sana. Linaua watu wengi sana. Na hawa wenzetu kwa kutumia teknolojia ya matumizi ya sasa ya nguvu za atomic, ndio wamekuja sasa na taaluma mbalimbali ambazo zinatusaidia kujibu hoja hii kwa kiasi kikubwa. Sasa wao wameamua kwamba wameichagua Tanzania na wameichagua taasisi yetu hii ya ugonjwa huu wa kansa hapa Ocean Road, kwamba wao ndio kituo chao ambacho wanataka kukuza matumizi ya hiyo teknolojia ndani ya East Africa, lakini wanasema hata bara la Afrika, labda uache nchi fulani fulani kubwa kubwa, lakini nyingine nyingine tunazofanana hizi bado sisi ndio tutakuwa tuna zana hizi na mashine hizi bora kuliko mahali pengine popote. Kwa kweli tunastahili kuwashukuru sana kwa jambo hili zuri.
Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la nguvu ya atomic duniani Bwana Yukiya Amano aliyeitembelea taasisi ya magonjwa ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam amesema kuwa kutokana na yale aliyojionea ameridhika na taasisi hiyo, hivyo shirika lake bila kusita litaendelea kutoa msaada wa vifaa tiba na udhamini mwingine kama ilivyokuwa ikifanya hapo awali.
I am now in visit of Ocean Road Cancer Institute, and I witnessed that the equipment, machines that we co-financed are very effectively used and helping the lives of people. The doctors that received IAEA training did not leave the country, but staying here and contributing for helping the population.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bandari ya Dar es Salaam bado imeendelea kuaminiwa na wahisani mbalimbali wanaoitumia bandari hiyo katika kusafirisha mizigo inayoingia na kutoka nje ya nchi, haswa bidhaa za vyakula. Hayo yamebainishwa hii leo na ugeni kutoka shirika la chakula la Umoja wa Mataifa duniani WFP ulipofika katika bandari ya Dar es Salaam kujionea hatua mbalimbali za usalama wa kupokea mizigo ikiwemo vyakula vinavyoletwa na shirika hilo.
Dhumuni kubwa ni kuona uwezo wetu walivyotuacha siku za nyuma na sasa tunaendeleaje, na vile vile kuona mageuzi ambayo yanafanyika ndani ya bandari, kwamba hata muda kukaa container sasa umepungua. Walitaka kuhakikisha kwa kweli na kuona kwamba je, tuna uwezo wa kuendelea kubeba mizigo yao, na tumewaonyesha.
The more the port continues to grow, the better the opportunity for WFP to continue to invest our operations in the activities here in the port. So this was important for us to see what the future is for this port, to see not only what's happening at the port, but the transportation system, a discussion regarding the transportation system that will ensure that once we get it here, we can deliver it to the places where it's needed. This is the beginning of a very strong partnership that I foresee will be one that is beneficial not only to, as I said, to WFP and our recipients, but to the people of Tanzania.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.